Ukitaka kuona ngumi tamu ni mechi hii.
Yangu baina Mazola akacheze naye.
Kuna ngumi nzuri sana sana, kama unapenda ngumi, tarehe 20 fika uwanja wa Taifa utakutana na ngumi.
Huyu mtoto nipeni mimi mfano, nikamkatakata, nikapiga machupa, nikakatakata.
Kiukweli kwa mimi nilikuwa kidogo na matatizo upande wa kiafya, ila kwa sasa hivi naendelea vizuri na namshukuru kocha wangu Habibu Kinyogoli akiniweka kwenye mazingira mazuri.
Kiasi kimoja kimeongeaongea sana sokoni. Mdogo wangu mimi si mtu mzuri, mimi si mtu mzuri tena, ukome kama ulivyokuwa mazoea kunywa wa mamako. Nimerudia kwa upole, sitaki dharau, sitaki dharau.
Kwa hiyo tarehe 20 naenda kutest, yaani siendi kupigana, naenda kutest.
Wewe mdogo ukaongee naye, anipende mimi tuongee, tuelewane.
Ipo tiba niliyoipata ipo sawa, alafu tukitoka napo tutaomba kalonga ubora ukuja kama
Mimi bado kidogo hapo yako bado
Bwana mkumbuka aliyemtaka Mazola.
kawaida. Kwa mwaka ino mkuu kwa juu kwa demand inategemea na
wachezaji kidogo.
Yupo bondia ambaye alimtaka na baina Mazola, sasa
mazingira, kwamba ni kweli kocha Dame sijagombana naye wala tofautiana, tuko sawa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hapa baada ya mapambano nimepata kibanda changu mitaa Chanika, maana nakaa, mnajua mimi nakaa Siro, mimi mpango nakaa
anaambiwa asiende mbali, ameshaondoka bwana. Bila shaka ujumbe watamfikishia, watakusikia vizuri.
Alafu mabondia msikumbuke kumtaja bwana, mtaka mtu fulani na mtaka msitafute kiki kwa kutafuta hiyo, mtakuja kufa.
pale, unajua kule mashua kama sisi. Kwa hiyo unakuta nimehamia kule, mzee Kinyogoli anakaa kule. Sasa ruti ya kutoka la kule kuja huku kufanya mazoezi makumbusho kurudi kule imekuwa ni ndefu.
Hizi ngumi watu wanapigwa na kufa, watu wanafanya mazoezi, watu wanapigwa ngumi. Angalieni mwe makini, sio leo kukutana na dada zako na mama zenu, nyinyi kina shangazi tu mnaongea ongea maneno kama akata vitunguu.
Natumia gharama nyingi kwa gari peke yake. Nikitoka kule mpaka nikija hapa takribani shilingi mafuta 10,000 na kodi 10,000.
Hizi ngumi mtakuja kufa.
Kwa hiyo kwa kazi ninazozifanya sijafikia bado kuweza kubeti kwa siku kutumia 20,000 ya usafiri.
Unamtaka fulani, unamtaka fulani, namtaka Kimatila, namtaka kitu fulani. Ukome mdogo wangu.
Ndio maana nimeamua kuupa ulipo pale kwa mzee Kinyogoli.
Asante sana, asante sana. Tukutane kwenye fainali champion ya kitaa 2022.
Tutafanya vizuri na tuna test makombora. Tukisha test makombora tarehe 20 ndio sasa tunarudi kule kule sasa tulipotoka.
Sasa usiku wa fainali, pambano kuu ambalo
Najua washabiki, kwa sababu bondia mwenye mashabiki matajiri Dulla Mbabe peke yake. Hakuna bondia mwenye shabiki tajiri hapa Tanzania zaidi ya Dulla Mbabe.
tutalishuhudia usiku wa tarehe 20.
Kwa hiyo mimi nasema afile munu yasigale munu.
Hili ni pambano kuu na ndio pambano ambalo litakuwa ni la mwisho,
Vilongwa viko, vitendo viko. Tukutane uwanja Taifa. Najua wanangu kabisa wa Mzenga, Chakinga, Mwanalumango, Palaka, Kurui, yaani vina vitongoji vyake vyote vya Kisarawe, mkoa wa Pwani, mnanisikiliza.
ni kati ya bondia.
Ndio vile vile mwanangu Somba, wai mapema.